Kuwapa taarifa kwamba idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kwa msaada mkubwa wa wananchi wa wilaya ya Mwanga tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 41 ambao wahamiaji haramu 41 raia wa Ethiopia ambao walikutwa wametelekezwa katika sehemu ambayo inaitwa Karulu. Kwa hiyo askari wetu na askari polisi waliokuwa doria walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna watu ambao wanahisi sio Watanzania wako katika maeneo yale, na sisi tulifika tukishirikiana na jeshi la polisi na tukawatambua kwamba ni raia wa Ethiopia. Kwa hivyo ukamataji huo ni matokeo ya ushirikiano kati ya jeshi la polisi na idara ya uhamiaji na wananchi wa maeneo yale katika doria, misako na operesheni maalum ambazo tumekuwa tukiziendesha katika wilaya ya Mwanga na kwa kweli katika wilaya zote za mkoa wa Kilimanjaro hususan zinazopakana na nchi jirani ya Kenya. Wahamiaji haramu wale tulipowakamata walikuwa hawana dokumenti yoyote kwa maana ya pasipoti inayoruhusu kuingia nchini, na wamepita katika njia za panya kwenye vipenyo visivyo rasmi vya mpaka wetu na nchi ya jirani. Kwa hiyo tutawafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria, na msako dhidi ya wahamiaji haramu unaendelea ili kuweza kuwabaini wale ambao pengine watakuwa wamejificha katika maeneo yale zaidi ya wale 41 tuliowakamata, au kuzuia wasiende katika wilaya za jirani au katika mikoa ya jirani. Na vile vile tunaendelea na upelelezi ili kuhakikisha kwamba tunaukamata huo mtandao wa Watanzania wachache wasiokuwa wazalendo ambao wanawasaidia wahamiaji haramu kuingia nchini kupitia njia za panya, kuwahifadhi na hata kuwasafirisha. Na kwa ushirikiano mkubwa tulionao na wa wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na kwa kweli nichukue fursa hii pia kumpongeza sana mkuu wa wilaya ya Mwanga ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana katika operation tunazozifanya za jeshi la uhamiaji na jeshi la polisi katika kudhibiti wahamiaji haramu, kwa sababu katika wilaya ya Mwanga wananchi wengi wamehamasika, wanatusaidia kutoa taarifa. Tumekuwa pia tukishirikisha jeshi la akiba na ya, kwa maana ya mgambo, na pia tumekuwa tukiwatumia vijana wetu wa bodaboda kutupa taarifa, kwa sababu kama unavyoelewa ndugu mwandishi, wahamiaji haramu wanabadilisha namna ya uingiaji wao na namna wanavyosafiri. Wengine wanatumia bodaboda, mtu mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, lakini tumeweza kuhamasisha vikundi vya wenye bodaboda kupitia viongozi wao ili tuwe tunaweza kupata taarifa ya wahamiaji haramu. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kuwapongeza sana na kuwashukuru na kuwapongeza wananchi ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano, viongozi katika maeneo ya mpakani, vijiji vya mpakani vya Mwanga, Same, Rombo ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kuwafichua wahamiaji haramu, viongozi wa vijiji, vitongoji mpaka viongozi wa kata, na kwa kweli na kamati za usalama za wilaya zote hizo za Mwanga, Rombo hata Same. Na nitoe onyo kwa Watanzania wachache sana wasiokuwa wazalendo ambao wamekuwa wakishirikiana na wahamiaji haramu kwa maana ya kuwasafirisha, kuwahifadhi na kuwasaidia kuingia nchini kupitia hizo njia za panya, kwamba sheria kwa kweli imekuwa ni kali sana kwa Watanzania Ambao wanashiriki katika huo mtandao wa usafirishaji wa wahamiaji haramu. Sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016, hususan kipengele kile cha 46, kinasema kwamba mtu yoyote atakayepatikana na hatia ya kuingiza wahamiaji haramu, kuwahifadhi, kuwasafirisha, basi adhabu yake ni kifungo cha miaka 20 au faini ya shilingi milioni 20. Na mahakama inaweza ikataifisha vyombo vilivyotumika katika kusafirisha wahamiaji hao, wahamiaji haramu hao, iwe ni gari, iwe ni pikipiki, iwe ni baiskeli, inaweza ikataifishwa. Na pia hata nyumba ambazo zinatumika katika kuhifadhi wahamiaji haramu zinaweza zikataifishwa na kuwa mali ya serikali. Kwa hiyo niwaonye sana ndugu wananchi, wavae uzalendo, waisaidie serikali kupigana vita hii ya wahamiaji haramu, kwa sababu wahamiaji haramu wana madhara makubwa sana katika jamii yetu. Kwa kutaja kwa uchache, wahamiaji haramu wanaweza wakashiriki katika vitendo vya uhalifu, ujambazi, matukio ya ugaidi. Wanaweza wakaingiza silaha nchini kwetu, wanaweza wakaingiza madawa ya kulevya. Vyote hivyo ni vitendo vya kihalifu ambavyo vinaweza vikasababishwa na wahamiaji haramu. Vile vile wahamiaji haramu wanaweza katuletea tabia ambazo sio za Kitanzania, tabia za ushoga, mapenzi ya jinsia moja, matumizi ya madawa ya kulevya, ukahaba. Hivyo vyote hizo zote sio tabia za Kitanzania, lakini wahamiaji haramu wanaweza katuletea katika jamii yetu. Hiyo ninataja kwa uchache tu. Kwa hiyo wananchi wahamasike kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuilinda nchi yetu dhidi ya vitendo ambavyo vinaweza vikasababishwa na wahamiaji haramu. Wengi tunafikiria tu kwamba wahamiaji haramu hao wanaingia ili wapite kwenda nchi nyingine ya tatu, lakini wakati mwingine sio kweli. Wengine wanaweza kabaki katika mazingira yetu haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.